Kwa hiyo kumfunga Mbarikiwa kwa kosa eti la kutusaidia sisi, serikali mlichokifanya sio sawa. Mtu ambaye anajaribu kupunguza uhalifu kwenye jamii, anayejaribu kupunguza uhalifu kwenye jamii, huyo mtu ilitakiwa apewe kipaumbele, ilitakiwa asaidiwe na usajili ilitakiwa mfuate pale pale, lakini ndo anayeonekana ni muovu. Ndo maana mimi nimeongea hata kwenye clip hiyo iliyopita kwamba yani huu utawala huu tukisema ni wa kiuovu ni kweli, kwa sababu watu ambao ni wema ndo wanakaa jela, waovu ndo wanalandalanda mtaani. Waovu wangapi ambao wanaipatia serikali hasara nchi hii, wanaipatia serikali mabilioni ya pesa, matilioni ya pesa yanapotea kwa watu wao, lakini hawajachukuliwa hatua, hawajafungwa, wapo tu raiani wanalandalanda. Ila mtu wa Mungu huyu ambaye anakemea uovu, ambaye anakemea uhalifu, ambaye anapinga dhuluma, ambaye anapinga uovu, huyo ndio anaonekana ni mwovu. Mlichokifanya serikali na mnachokifanya sio sawa. Mchungaji huyo mwachieni, hana kosa. Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hana kosa, ametusaidia sisi na amewasaidia maelfu ya watu. Hana kosa huyo mchungaji. Mmefunga kwa lipi?